Mfahamu Mtakatifu Makrina Bikira. Kila ifikapo Julai 19 ya kila mwaka, Kanisa Katoliki ulimwenguni kote huadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Makrina Bikira. Makrina alizaliwa Sesaria nchini Uturuki mnamo mwaka 327. Alikuwa mtoto wa kwanza kati ya watoto 10 katika familia ya Bazili na Emilia. Alilelewa vema na mama yake ambaye alimfundisha kusoma na kumpatia vitabu kama Hekima ya Solomoni pamoja na Zaburi. Alijifunza pia kazi za nyumbani kama kusokota na kufuma kwa nyuzi. Aliposwa alipokuwa na umri wa miaka 12, lakini mchumba wake alifariki ghafla. Makrina hakukubali tena kuwa na mchumba. Aliamua kumsaidia mama yake kuwaelimisha wadogo zake wa kike na wa kiume. Baadhi ya hao wakawa watakatifu baadaye. Nao ni Mtakatifu Bazili Mkuu na Mtakatifu Petro wa Sebaste pamoja na Mtakatifu Gregori wa Nisa. Alimpa Petro malezi ya pekee kwani ndiye aliyekuwa mdogo na alizaliwa wakati baba yao alipofariki. Makrina alimshauri Bazili kuacha wadhifa wake wa mwalimu mkuu ili achague kuishi nyikani kama mtawa. Makrina alimvuta pia mama Emilia aachilie mbali utajiri na fedha ili awatawale watumishi wengi. Basi wakaigeuza nyumba yao kuwa nyumba ya kitawa na watumishi wao wakawa ndugu zao katika Kristo, wakaishi pamoja katika usawa na ufukara, wakishirikiana katika yote, wakimtafakari Mungu na kusali. Baada ya kifo cha mama, Makrina aliendelea kuwaongoza mabikira watawa. Mwaka 379 kaka yake Gregori alipomtembelea pale utawani, alimkuta ni mgonjwa sana. Aliweza kuzungumza naye muda mrefu juu ya roho ya kibinadamu, uzima wake baada ya kufa na ufufuko. Siku ya pili yake Makrina aliaga dunia. Makrina alizikwa karibu na kaburi la wazazi wake. Walimpeleka katika makaburi ya wazazi wake kwa maandamano makubwa mno. Watu walikuwa wengi sana, watawa, mapadre, askofu wa jimbo na kaka yake Gregori. Waliimba zaburi na mapadre walisali sala za mazishi. Baada ya mazishi, askari ambaye ni ofisa jeshini alimwendea Gregori akamsimulia jinsi dada yake Makrina alivyomponya mtoto wake jicho. Makrina alikuwa na karama ya kuponya wagonjwa kwa sala ya imani. Tafakari. Jitakaseni basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Nanyi zishikeni sheria zangu na kuzitenda. Mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Mtakatifu Makrina Bikira, utuombee. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tumsifu Yesu Kristo.